Haleluya. Kuondokana na roho ya utumwa.
Na Amen.
Wana wa Israeli wakati wanatolewa Misri, si kwamba utumwa ulimalizika.
Ndio. Amina.
Farao aliendelea kuwatumikisha, lakini wapo ndani ya Yesu.
Amen. Amina.
Mungu anasema na Musa, anawaambia wasaidie wana wa Israeli watoke katika utumwa mwingi wanaoteseka nao, lakini kwa sababu hawakujitambua, Farao aliendelea kupata nguvu ya kuwatumikisha.
Ndio. Amen. Amina. Amina. Amen. Amina. Ndio.
Sema amina. Na wewe inawezekana Mungu alishatuma mtu wa kukutoa utumwani, lakini kwa sababu bado hujatambua uwepo wa Mungu, utumwa huu unaendelea, utumwa huu unaendelea kukutesa.
Amina. Amen. Kabisa. Amina. Ndio. Amina. Amina.
Leo nataka nikuombee kila utumwa uliokusumbua upate kutambua ya kwamba haukupokea tena roho ya hofu, bali roho itendayo kazi ya Mungu wa mbinguni.
Ndio. Ndio. Amina. Amina. Amina.
Utumwa wa aina yoyote, iwe ni wa magonjwa, hayo magonjwa yataondoka, hiyo shida itaondoka.
Ndio. Ndio. Amina. Amina.
Kuna watu wana utumwa wa dhambi, hawataki kutenda dhambi, lakini wamewekewa roho za utumwa ndani yao.
Ndio. Ndio. Amina.
Dhambi zinawatesa, na dhambi hizi zimekuwa ni kifungo kwenye maisha yao.
Amina. Ndio. Amina.
Yesu anataka kushughulika na hiyo roho ya utumwa na ukapate kuwa huru katika jina la Yesu.
Ndio. Amina.
Sema amina mpaka wachawi wasikie.
Amina.
Sema amina mpaka adui yako apigwe.
Amina.
Yeremia pamoja na utumishi wake na unabii wake ulio mkubwa kabisa, lakini bado aliwekewa roho ya hofu ambayo ilikuwa ni utumwa kwake.
Amen. Amina. Ni kweli. Amen.
Mungu anatambua Yeremia amekuwa ni mtumishi wangu, lakini utumwa waliompa ni hofu, ni uoga.
Ndio. Amina. Amen. Kabisa. Amina.
Akamtokea na kumwelekeza ya kwamba usiogope.
Ndio. Amen.
Sema amina yenye nguvu kabisa.
Amina.
Usiogope.
Kabisa.
Gusa jirani yako mwambie usiogope kwa sababu ya hao.
Usiogope kwa sababu ya hao.
Kumbe kuogopa wachawi nayo ni utumwa.
Amen. Ni kweli.
Kuogopa mashetani nayo ni utumwa.
Ndio. Amina.
Kuogopa nguvu za giza nayo ni utumwa.
Ndio. Ni kweli.
Kuna watu hawalali vizuri kwenye nyumba zao ni kwa sababu ya hofu.
Amina. Amen.
Amekuwa ni mtumwa, hata jani la mgomba likigusa kwenye bati, hofu inamuingia mpaka presha inapanda.
Ndio. Amen. Amina.
Sema amina. Kumbe ni kautumwa wamemwekea ndani yake.
Amina. Ndio.
Akisikia hata kivuli chake mwenyewe anakiogopa.
Amen. Ni kweli.
Nguo yake aliyotundika kwenye kamba akiona anaogopa.
Ndio. Amina.
Sema amina.
Amina.
Mwingine kwa sababu ya hofu anaweza akaitika hata wakati hajaitwa.
Amen. Ni kweli.
Ukimuuliza nani kakuita, anasema nimesikia mtu kaniita mara tatu.
Kabisa kabisa. Yes.
Sema ameni yenye nguvu kabisa.
Amina.
Maandiko yanasema usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi niko pamoja na wewe nikuokoe.
Ndio. Amina. Amen. Kabisa.
Wale uliokuwa unaogopa kwa sababu yao, leo ondoa hofu.
Amen. Kabisa.
Yesu wa mbinguni yuko pamoja na wewe, na wakati wote, hata kama utawakaribia ama kuwasogelea, Mungu yupo kwa ajili yako ili apate kukuokoa.
Amina. Ndio. Ndio. Amina. Amina.
Hiyo mitego ni sawa, imewekwa kwa ajili yako, lakini yupo Mungu atakayekuepusha na hiyo mitego.
Ndio. Amina. Ndio. Amina.
Hiyo vita ni sawa, ipo kwa ajili yako, lakini yuko Mungu atakayepigana kwa ajili ya hiyo vita.
Ndio. Kabisa. Amen. Amina.
Iko ajali imetegwa kwa ajili yako, ni sawa, haina maana kuogopa.
Ipo. Ndio.
Mungu wa mbinguni yupo kwa ajili ya kutegua na kukuepusha kwenye hiyo ajali.
Ndio. Amina.
Usiogope, Mungu yuko pamoja na wewe.
Ndio. Kabisa kabisa.
Hata kama umewasikia wamesafiri, wameenda sijui wapi kuloga, usiogope kwa sababu ya hao.
Amen. Amen. Kabisa.
Sema amina yenye nguvu kabisa.
Amina.
Mtikise jirani yako, mwambie usiogope kwa sababu ya hao.
Usiogope kwa sababu ya hao.
Shetani hana nguvu zaidi ya vitisho, hana uwezo zaidi ya kukutisha.
Kabisa. Ni kweli.
Akisha kutisha ukatishika, na yeye anapata nafasi ya kukuumiza.
Ndio. Amen. Kabisa kabisa.
Sema amina.
Amina.
Lakini akikukuta uko ngangari, akikukuta uko jasiri, hata akituma makombora anakuona unachekelea, anakuona unatabasamu.
Hey. Ndio. Ndio. Ayaya.
Hata akikupitisha kwenye majaribu bado anakuona unadunda, anarudi nyuma, anasema huyu mtu hawezekaniki Tena.
Ayaya. Ndio. Amina. Kabisa. Kweli.
Lakini akikutisha kidogo ukatikisika, ujue atakuumiza na kukupeleka mahali ambapo utasaidika.
Ndio. Ndio. Ni kweli.
Leo nataka roho ya utumwa iliyowekwa ndani yako kwa ajili ya kuogopa kwamba mama fulani ndio mchawi wangu, nimekutana naye leo, sijui kama nitalala leo.
Ndio. Amina. Amen. Ndio.
Hiyo roho ikuachie katika jina la Yesu.
Amina. Yes.
Uko tayari kuachie?
Tuko tayari.
Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Amina.
Manake kumbe ukitaka kuangamiza ama kubomoa, neno la Mungu likae ndani yako.
Yes. Amen. Ni kweli.
Isaya, Yeremia aliguswa kinywa chake.
Amen.
Kuguswa kinywa chake manake ni neno la Mungu liliwekwa ndani yake.
Kabisa. Ni kweli kabisa.
Usikubali kuwa na maneno mengi ambayo sio ya kimungu.
Amen.
Kuwa na neno la Mungu ambalo lina nguvu.
Kabisa. Yes.
Ukilitamka, hata kama kuna roho inakufuatilia, inaanza kuteketea kwa moto.
Ndio. Amen. Ni kweli.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Ukitaja neno la Mungu kwa ujasiri na kwa uhakika, ujue kuna roho utazing'oa, na kuna falme utaziangamiza, na kuna kuta utazibomoa.
Amen. Yes. Amina. Amina.
Lakini pia ukilitaja kwa nguvu na kwa ujasiri, kuna mahali palipobomoka utapatengeneza, utapajenga.
Ndio. Amen. Ni kweli. Amina.
Neno la Mungu linajenga ufalme wa Mungu ndani ya watu.
Amen. Yes. Kabisa kabisa.
Sema amen.
Amen.
Kusudi la Mungu ni kutuweka hapa duniani ni ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Kuna minyororo inahitaji kuharibiwa, kwa maana ipo rohoni na inapeleka mtu kuwa mtumwa, kwamba hana uhuru tena wa kujiamulia mambo yake mwenyewe. Hebu sema, hapa ndipo penye subira ya watakatifu.
Hapa ndipo kwenye subira ya watakatifu.
Swala la kujiamulia mambo yako mwenyewe, hili limekuwa ni tatizo kwa watu wengi.
Amen. Amen. Kabisa.
Kuna watu wanahangaika sana kutafuta pesa, lakini hawana maamuzi ya kufanya maendeleo maishani mwao.
Amen. Yes.
Ni mtafutaji mzuri sana, lakini wamewekewa roho ya utumwa ya kuamuliwa mambo yao.
Amina. Amen. Ndio. Amina.
Manake pepo au jini au mchawi amekaa ndani ya nafsi yake, anazipata fedha, lakini maamuzi linatoa pepo, maamuzi yanatoa mchawi, kwamba fanya matumizi ya namna hii, fanya starehe za namna hii.
Ndio. Amen. Ndio. Ni kweli. Amina. Amen. Amina.
Kama ungekuwa hauko kwenye huo utumwa, ukajiamulia peke yako, ungekuwa na maendeleo makubwa sana.
Amen. Ndio. Kabisa.
Sema amen.
Amen.
Lakini kwa sababu maadui zako ndio wanaokuamulia, ndio wanaokupangia matumizi, kwa hiyo kila wakati unajikuta matumizi yako ni mabaya, kwa sababu uko kwenye utumwa wa kushindwa kujiamulia.
Amen. Amina. Ndio. Kabisa. Ndio. Amina.
Leo tunataka tumuombe Yesu, watu walioko katika utumwa wa namna hii wakapate kuondolewa, na ili waweze kufanikiwa ni lazima wawe na maamuzi ndani yao.
Ndio. Amen. Amina. Ndio. Amen.
Sema amina yenye nguvu kabisa.
Amina.
Sema ameni mpaka wachawi wasikie.
Amina.
Unahitaji kiwanja, fedha unayo, lakini maamuzi ya kununua hicho kiwanja hayapo.
Ndio. Amen. Hapo ni kweli.
Usubutu wa kununua hicho kiwanja haupo.
Amen. Ni kweli.
Kila ukitaka kusema naenda kununua, wao wanakuamulia lingine, wao wanakupangia lingine.
Ndio. Kabisa. Amen.
Hiyo nayo ni utumwa.
Kabisa.
Haleluya!
Amina.
Leo tunataka tuistopishe hiyo roho na tuizike kabisa katika jina la Yesu.
Ndio. Amina.